Hapa nilikuwa na mambo machache tunayotaka kutatua kidogo, mambo muhimu. Unajua huwa mnatuma message kwenye ile simu ya kuinua mikono. Watu wengine mnakuwa na shida mbalimbali, changamoto mbalimbali kimaisha. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii kutatua baadhi. Siwezi kutatua zote, nafanya tu baadhi. Kuna msemo mmoja unasema unaposaidia watu uwe na kiasi, kwa sababu wanaotaka kusaidiwa hawana kiasi. Wanaendelea tu. Kwa hiyo mahitaji ni mengi sana, mahitaji ni mengi sana, lakini yale ambayo naweza kuyatatua ni machache, na ndio nataka kuyatatua hapa baadhi. Kwanza, kuna watu wawili ambao ningetaka ripoti ya fedha nilizowapa, wamefanyia nini, wamefikia wapi. Mnataka nini? Ripoti. Mnaonaje nipate ripoti kidogo? Ehe. Nakumbuka yule Kabaila aliwapa Yesu anasema aliwapa nini? Mwingine ngapi? Mwingine 10, mwingine 5, mwingine 1. Ehe, yule pale dada, yule pale. Ehe, ulikuwa umeomba hela nikakupa milioni 2. Wewe mwenyewe. Ehe.
Shalom mwanangurumo. Shalom baba. Shikamoo sana.
Shalom, marhaba.
Baba, nashukuru ulinisapoti shilingi milioni 2.
Ndio.
Niliibiwa mashine za huwa ninasaga na kusambaza peanut butter. Niliibiwa mashine, nakumbuka nikakuomba unisapoti. Namshukuru Mungu, wiki iliyopita nilienda Sido nikachongesha mashine zingine ya kukaanga pamoja na ya kupasha. Maana kabla hujazikaanga ziwe uji unapasha. Mashine mbili nikawa nimepata kwa milioni 1,300,000. Nilikuwa sina barcode ya biashara. Kwa hiyo biashara zangu nilikuwa nafanya locally. Nikaenda wa TFDA wakanisaidia barcode, nimepata barcode, nimelipia shilingi 270,000. Baba, nakumbuka niliandika ripoti zote, nikanunua magunia 5 ya karanga, niliagiza kutoka Singida, na pia nikanunua kopo kwa sababu sasa hivi hawauzi rejareja, wanauza kwa dazani, dazani moja shilingi 74,000. Kwa hiyo nikawa nimenunua dazani 2. Namshukuru Mungu Baba, nimekamilisha kila kitu. Nimelipia TANESCO kwa sababu umeme unaotumika kutumia kwenye viwanda sio wa kawaida wa nyumbani. Nimelipia shilingi 300,000, fedha yangu ikawa imeishia hapa, lakini nimekamilisha kila kitu na wanakuja kunifungia kesho Jumatatu.
Unategemea kuanza lini?
I mean, kesho wakifunga usiku, huwa tunasaga usiku kule 88. Huwa tunasaga, maana ofisi nimeifungua 88. Wakati baba ninasubiri Mungu anijibu maombi yangu kupitia wewe, pia nilikuwa najiwekeza. Kwa hiyo nikaa nimelipia room tayari miezi 3. Kwa hiyo ulivyonisupport ikawa ni rahisi mimi kufunga mashine kila kitu. Kwa hiyo I mean, kesho TANESCO wanakuja kunifungia na nazo nyaraka zote walizonipa kibali. Wiki hii naanza kazi na namshukuru Mungu nimesharudi kwa wateja wangu wote, wamenipa feedback ya kuwasambazia mzigo.
Safi. Kwa hiyo unaona umepiga kama utapiga hatua.
Kabisa baba, yani hata nuru nimepata.
Safi.
Asante baba.
Kweli. Ya, na ukifanya vizuri na kuahidi nitakuongezea support.
Asante baba.
Kesi yako close. Nadai nini? Report. Kumbuka story ya Yesu anayotoa. Wale watu waliulizwa umefanyia nini? Kwa hiyo sasa hapo ndo tutajua kama watu wanaosaidiwa ni waaminifu kwa kwao wao wenyewe au sio waaminifu.